Hello guys, naitwa Shena, ni dating assistant na pia ni life coach official dating assistance. Na leo nataka kuongea na wewe dada ambaye uko mtandaoni kwa lengo la kutafuta mwenza, lakini umekutana na watu wa aina hii mbili. Aina ya kwanza, mtu ambaye umekutana naye ni yule mtu ambaye mnawasiliana, lakini amekwambia ya kwamba hawezi kutoka kwao kuja kukufuata. Tuchukulie ni unawasiliana na mtu kutoka nchi za mbali, na mtu yule mmekuwa mkiwasiliana, lakini ameshaweka wazi bayana kabisa kwamba yeye hawezi kuja kukufata wewe au kukutembelea wewe, lakini wewe bado unang'ang'ana na kukazana kuendelea tu kuwasiliana naye. Ni unapoteza muda wako kwa kudhani ya kwamba kesho itakuwa bora zaidi na unaweza kumbadilisha mawazo na mtu huyo akaja. Ni unapoteza muda wako kwa maana ameshaweka bayana hawezi kuja. Kwa nini unapoteza muda kuwasiliana na mtu ambaye ameshakwambia hawezi kuja? Achana naye, tafuta ambao mtaweza kuelewana na anaweza akaja kwa ajili yako. Kwa nini upoteze muda na mtu ambaye ameshakuwekea wazi kabisa kwamba haji? Ni sawasawa na kusubiri meli airport. Kwa hivyo usiendelee kupoteza muda. Jambo la pili ni yule mtu ambaye anawasiliana na mtu ambaye amekutana mtandaoni, lakini mtu yule sasa unaenda ni miezi 3 hawajawahi hata kufanya video call. Hata kama ni mwezi mmoja, kwa nini hamjafanya video call? Una uhakika huyo unayeongea naye ndio yeye? Au unaendelea pia kupoteza muda? Inawezekana unawasiliana na mtu ambaye sio yeye ambaye unamuona kwenye picha yako anapokutumia. Hujui mtu ambaye unawasiliana naye, zile ni picha, inawezekana ametumia picha za mtu mwingine. Inawezekana hata unawasiliana na mtu ambaye yuko hapo hapo nyumbani na anakupotezea tu muda kwa kudanganya kwamba yeye anatokea nchi za nje, anatumia namba ya nchi za nje, lakini hamtataki kufanya video call na wewe. Na wewe umekaa unatumia bando lako, unatumia wakati wako, unatumia nguvu yako, emotions zako unaziweka pale kuwasiliana na mtu ambaye hata hujamuona hata kwa video call. Dada, fungua macho yako na usiendelee kupoteza muda. Kwa maana kwa nini unapoteza muda? Kwa nini wewe mwenyewe unashindwa kujiwekea thamani yako ya kwamba lazima mimi niwe na mipaka hii kwa mtu huyu, lazima mimi niwe na vigezo hivi kwa mtu huyu? Naomba ubadilike dada, wewe mwenye tabia hiyo ya kuwasiliana na mtu muda mrefu ambaye ameshakwambia hawezi kuja, na wewe ambaye unawasiliana na mtu kwa njia ya message na hamjaonana video call, na sasa umeshafika ni mwezi mmoja na zaidi. I wonder how come you are doing this. Haya, uwe na siku njema na imani video hii itakuwa imekufunza mambo mengi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ciao.